Mtazamaji, karibu kabisa katika chaneli yako pendwa ya hii ya J Media. Kwa majina naitwa Junior, utakuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kwingineko katika michezo, Simba ya msajili kocha Abdelhak Benchikha ambaye kocha huyu alizaliwa tarehe 22 Novemba mwaka 1963 kule Algeria, ambapo kocha huyu baada ya kutua kwenye timu hiyo alianza mazungumzo na wachezaji hao. Mara baada ya kutoa kwenye timu hiyo, kocha huyu Abdelhak Benchikha amesema kwamba timu hiyo amekubali kuipokea ikiwa katika hali mbaya, na pia amesema kwamba changamoto zote ambazo zimejitokeza katika timu hiyo kwa uzoefu alionao ataweza kuzisovu. Hata hivyo, amesema amekubali kuichukua timu katika msimu na kwa hali iliyopo kuna vingi anavijua na amekuja na mikakati yake na mipango yake ambayo amesema ataifanyia kazi. Na swala la wachezaji, mashindano ya kimataifa na kitaifa, amesema ataweka sehemu moja kwa sababu yeye ni mpambanaji na amekuja kupambana, ndiyo maana amekubali kuibeba timu kwa hali iliyonayo. Abdelhak Benchikha ambaye ni kocha wa sasa wa Simba amesema amekubali kuibeba timu kwa hali iliyonayo kwa sasa. Amesema kwamba tutapambana na tutafika, yuko tayari kupambana na ana imani kuna kitu kizuri kitakuja kutokea ambacho kitu hiki kitakwenda kuijenga timu kwa upya na kuisababishia ushindi na matokeo mazuri katika msimu. Hata hivyo, ametangaza kikosi cha wachezaji ambao ni first 11 ambao ataenda kuanza nayo katika michuano yake ya timu ya Jwaneng Galaxy kutokea kule Botswana ambayo watakwenda kukipiga dhidi ya Jwaneng Galaxy FC kutokea kule nchini Botswana siku ya Jumamosi. Namba 1 ataanza Ayubu Lakred ambaye ni goalkeeper. Namba 2 atakuwa ni Israel Patrick Mwenda. Namba 3 anaishikilia nafasi ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Namba 4 ni Kennedy Juma Wilson. Namba 5 ni Henok Inonga Baka. Namba 6 ni Sadio Kanouté. Namba 7 Luis Jose Miquissone. Namba 8 Fabrice Luambano Ngoma. Namba 9 akiwa anaishikilia Shaban Chilunda na namba 10 akiwa ni Moses Phiri. Namba 11 akiwa ni Kibu Dennis. Wachezaji wengine ni pamoja na Salum Manula, Chama, Boko na Baleke. Hiki ni kikosi ambacho kocha huyu Abdelhak Benchikha amekichagua na kusema kwamba anaona anafaa kwenda na wachezaji haya. Kocha huyu pia amesema hawezi kuchagua wachezaji kutokana na majina. Yeye anachokiangalia ni kujituma kwa mchezaji, haangalii jina la mchezaji bali kujituma kwake ndio kutampa nafasi ya kucheza katika timu hiyo. Kocha huyu pia amesema kwamba msimu huu anahakikishia kwamba kuwa ni msimu wenye matokeo makubwa sana katika klabu ya Simba. Kocha huyu pia baada ya kutua kwenye timu hiyo na kufanya mazungumzo na wachezaji hao alipata nafasi ya kuanza mazoezi katika uwanja wa Bunju, ambapo katika mazoezi hayo mchezaji John Raphael Bocco alichelewa kuingia katika mazoezi hayo na kocha kumwamuru kurudi alikotoka kutokana na kile anachokidai kuwa ni uzembe na kusema kwamba kuchelewa katika mazoezi ni tabia ambayo haiwezi kuvumilika. Kocha huyu Abdelhak Benchikha amemwambia mchezaji John Raphael Bocco kwamba aandike barua ya maelezo ya kujieleza kwa nini amechelewa katika mazoezi, na kocha huyu amesema kwamba hataendelea kuvumilia vitendo hivi kwa sababu ndivyo vitakavyomrudisha nyuma na kurudisha nyuma maendeleo ya timu hiyo katika uwepo wake hapo akiwa kama kocha mkuu. Na kwingineko katika taarifa zilizotufikia katika meza yetu ni kwamba timu ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri imetua salama katika ardhi ya Tanzania huku ikijiandaa kupambana na wananchi ambayo ni timu ya Young Africans siku ya Jumamosi saa 1 usiku, ambapo timu ya Al Ahly, CR Belouizdad, Miriam na Yanga ikiwa katika grupu D katika mashindano ya klabu bingwa, timu hizi zote zikiwa zinawania kuchukua nafasi ya kuwa klabu bingwa barani Afrika. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa muda wako. Kwa majina naitwa Mr Junior kutoka hapa J Media. Ni kushukuru mwanzo wa kipindi hiki umekuwa nami mpaka mwisho wa kipindi hiki, nikushukuru sana. Nikukumbushe kwamba kama bado hujasubscribe, nikuombe usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale tunapokuwa hewani. Usisahau kushare, like na kucomment. Nikutakie siku njema. Bye bye.